Inajulikana.
Wanasema Waswahili, mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Ndio maana tumeanza na mashua. Tezi ni wapi pacha wangu?
Tezi ni huku, alafu Omo narudi nyuma, alafu katikati sasa ndio Ngamani.
Ehe. Mwaka juzi na mwaka jana tulitaataa, tukahangaika, tukaenda tezi na omo, lakini leo tumerudi wapi?
Tumerudi Ngamani katika kaunti ya Amu.
Ngamani. Ngamani ni wapi?
Jamani mtazamaji, tumekuwa tukiangazia swala zima la utamaduni na ndani ya Gumzo la Sato kama kawaida lazima tujitose ndani ndani ndani. Kwanza hii leo ndio itakuwa fahari yake Bikazo kwa mara ya kwanza ukanyaga Lamu, na leo sasa najua atasuta wanawake wa Nairobi kwa sababu amefika kuliko na mila, amefika kuliko na tamaduni.
Na cha mno. Aha. Palipo na mila na tamaduni. Bila shaka ni makala ya 23 ya tamasha za utamaduni katika kaunti ya Lamu, na nje kule tayari zawadi takrima zinatolewa kwa washindi wa vitengo mbalimbali vya mashindano, lakini pia hapa kuna washindi wa kuhifadhi mila, washindi wa kuhifadhi utamaduni, tuko nao hapa, na ndio maana hii leo pacha wangu tunaangazia mada gani jameni?
Naam. Hii leo mtazamaji, tunaangazia mada ya wageni, usasa na utamaduni, kwa sababu ukifika katika kaunti ya Lamu, haswa katika tamasha kama hii, utapata wageni kutoka matabaka mbalimbali.
Naam.
Hapo jana pachangu kajishindia moja kutoka Macedonia.
Aha.
Bikazo, kwa habari zako. Ehe. Harusi ipo haipo jamani?
Hebu wacheni umbea jameni, manake mshauri mfawidhi wa maharusi yuko hapa.
Wote wako hapa ndani.
Jameni, karibu ndani ya Gumzo la Sato. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika, ila katika kaunti ya Amu wananifahamu kama Shangazi Bikichuna.
Wageni ni akina nani jameni?
Hii leo jamani, tuko na mgeni all the way kutoka kule Mwambao, wapi Nderemo. Huyu si mgeni kwenu, katika runinga mmemuona katika harusi zote. Yaani usipomwalika harusini sijui inakuwa vipi, lakini yeye ni mfawidhi wa harusi, ni mwigizaji, anajulikana kama Auntie Bisada Fateh.
Aha. Anti Bisada tatueleza ni kwa nini ukiingia kwenye nyumba kuna mambo matatu.
Naam.
Ha, upande wangu upo anti.
Nipo.
Upande wangu wa mkono wa kuume ni Bikazo Ndundi. Karibu sana Bikazo.
Asante sana.
Aha, huyu ni mshauri wa ndoa na amekuja kutoka Kilifi kuja kutushauri kuhusiana na mada hii komavu ya je, wageni wakiingia katika eneo lenu mila itatoholewa, utamaduni utatoholewa?
Naam. Kabisa.
Na pia tuko na washiriki upande ule mwingine wametoka mbali na karibu pia wako hapa, watakuwa natujuza mawili matatu kuhusiana na swala lili hili la kuhifadhi nini.
Naam. Utamaduni na mila na desturi.
Aha. Tuanzie wapi?
Tuanzie hapa kwako.
Aha.
Jana naona ukaruka kwa Macedonia.
Aha.
Ehe, sasa hivi unahifadhi ama unatoholewa wewe?
Unajua Waswahili wanasema ukienda kuni ya kuni ya baki kuni, ukienda majini ya kisimani ya baki.
Ehe. Ya maji ya kisimani.
Sasa ya jana wanaleta kwenye Gumzo la Sato.
Lakini ndio mada, kwa sababu uliza swali hapa, watalii kutoka nje wamechangia vipi kutohoa nini utamaduni?
Mimi utamaduni wangu umebaki ule ule, kuwa mwanamke wa kichonyi. Ah, mwanaume wa kichonyi. Jamani, pacha wangu unaniweka kwenye kikaango. Hii Macedonia ameleta shida hii.
Haya, ruka nayo.
Jamani, karibu sana. Tuanze nawe Auntie Sada.
Naam.
Hebu kulingana na mada hii na swali ambalo pacha wangu ameuliza, je, wageni watalii wa kigeni kufika katika nchi ya wenyewe kujivinjari kunachangia vipi kuitohoa na kuibadilisha ile mila kwa hafifu?
Naam.
Kwa majina yangu kama mlivyoelezwa, naitwa Auntie Sada. Mimi ni mshereheshaji wa mashughuli, ama unaweza niambia mimi ni msema chochote,
Hey.
Na huna shughuli ndogo.
na sina shughuli ndogo, yani sina mbambamba. Shughuli ya kupoa kama uji wa mgonjwa sina. Kwa kweli wageni wanachangia, ingawaje si pakubwa sana, lakini wanachangia kwa sababu hasa hasa hichi kizazi cha mwaka wa 2000 utakuta mambo mengi ambayo wanayafanya ni ya kigeni. Hawazitaki mila, hawazitaki desturi zao. Yaani watoto wa mwaka 2000 wengi, naweza sema kiwango kikubwa sana kimepotezwa na tabia ama mambo ya kigeni. Kwa wale wa zamani kidogo tuna kutukutu, manake ukifanya unakumbuka kwamba bibi yako alikwambia usifanye kitu kile.
Aha.
Lakini hawa watoto wetu wa mwaka wa 2000 sidhani kama watakuja kuweza kuwa wazazi wa kuongoza watoto wao katika mila na desturi zao.
Lakini Lamu imejaribu. Lamu leo tumeona watoto wanaingia majini kuogelea, wanavua, wamevaa mabuibui, wamevaa makanzu, kumaanisha mila ipo.
Naam.
Kwanza niweze kusema kwamba Lamu katika sehemu ambazo zimeweza kudhibiti mila zao na desturi ni Lamu.
Aha.
Haijalishi watalii wanakuja, wageni wanakuja, lakini mila na desturi zao na itikadi zao watu wa Lamu hawajaziwacha.
Na watalii pia wanakuja wakija kila mara.
Watalii wanakuja, lakini kwa sababu misingi ya kutoka mababu na manyanya na mamama wote wako katika mila na desturi. Kwa hivyo inakuwa ngumu hata hao watoto wao mwaka 2000 wanajaribu, kwa sababu kuna wengine ukiona wana nywele nyekundu nyekundu huko baharini, wamesimamisha marasta, wengine wamevaa vipuli, lakini utamwona hawezi kutoka mbali zaidi.
Aha. Yeah. Wengine wamevaa vipuli.
Kwa hivyo Bisada, kile unajaribu kusema ni kwamba hizi kabila zingine ama kaunti zingine mababu ndo wenye tatizo, kwa sababu umesema kwamba Lamu mababu wameshikilia. Ukienda Chonyi unapatana na huyu labda amebadilisha wewe ndo babu.
Mimi ndo babu huko sasa.
Kama wewe ndo babu ashapotea.
Kwanza naweza kusema kwamba lofti uchonyi ugali.
Uchonye ugali.
Uchonyi ugali.
Usianze.
Nashukuru manake umetaja hilo kwamba samahani mkate kalima.
Naam.
Miaka kama 5 iliyopita nilishuhudia Wamijikenda wakiogopa kujitokeza, maana wengi walisemekana ni washamba, wengine hawajasoma, wengine sijui wana uchawi, wengine ni...
Naam. Naam. Hawajasoma. Naam.
Kwa hivyo kila kabila moja kati ya ile miji 9 ilikuwa inajificha kwenye kikaka fulani. Mimi na baadhi ya wachache tukasimama tukasema tutatangaza kwamba ukabila wetu una utajiri wake. Ndio uchonye ugali ukaanza.
Ugali ukaanza.
Na sasa hivi hata alijionea jana huku kumejitokeza watu wakiniona, wewe hata mimi ni Mdigo, hata mimi ni...
Ni mchonyi.
Sasa kila mtu asema sasa. Kwa hivyo nadhani si lazima wazee, sijui ni hiki kizazi pia kijikubali kwamba mimi ni Muamu, mimi ni Mbajuni, mimi ni nini, na wajitangaze.
Naam. Lakini kabla hatujaenda kwa Bikazo, labda kidogo tu nimuulize mdada fulani hapa, kwa sababu pia wale ambao wamejitosa hapa ndani ya Gumzo la Sato, hata ukiangalia wamejistiri kabisa. Ehe, leso, kanga zote zapendeza, mwapendeza.
Tofauti na wewe.
Mimi pia ninajistiri jamani, mtoto wa kike. Shangazi Bikichuna. Tende kazi mami. Ni swala gani ambalo limewafanya nyinyi kama Waamu kushikilia mila na desturi za kikwenu?
Hawa nimezungumza nao kabla wafike hapa, wakanambia si Waamu, ni wageni na huku waliko ni zaidi ya Amu.
Si Waamu.
Watuambie wametoka wapi?
Aha.
Kwa majina naitwa Binti Sadi, sisi tumetokea Tanga.
Aha, Tanzania.
Tumetokea Tanzania.
Tanga kuna mambo, kujeni muone mambo.
Ndiwe huko ni mambo.
Ehe. Tararara, tararara. Hello.
Asante.
Twende kazi.
Sisi tumetokea Tanga. Mimi kwa majina naitwa Binti Sadi. Sisi ni tuko kikundi kinaitwa Mamas Asilia. Ndani ya hicho kikundi tuko kina mama watano ambao kule kwetu Tanga tunachofanya ni kudumisha mila zetu na desturi zetu. Kwa kikubwa, yani tunachofanya sisi kupambana na kurudisha ile tamaduni zetu, watu waendelee kuishi ndani ya ile tamaduni, wakuwe ndani ya tamaduni ili kupunguza mambo mengi ya sasa hivi tunasema ya mjini.
Tamaduni kama gani? Kama kwa mwanamke kwa mfano.
Tamaduni kwanza kama makuzi ya binti, kwa sababu binti kama binti, mwanamke unaanzia kwenye ubinti alafu ndo unakuja mwanamke.
Aha. Naam.
Kwa sisi tunaanza kwanza na mabinti. Ukimwangalia binti tuliongozana naye, nadhani mtaona utofauti wake na binti ambaye unaimuona Lamu. Binti hana wanja, yani binti anatakiwa awe vile. Binti hana wanja.
Kwa hivyo makeup hamna nyinyi.
Binti unapokuwa binti na bana bado ni mtoto. Hata nipita barabarani akutambue kwamba yule ni nani, ni binti.
Oh. So huyu hapa kando ana tofauti kubwa sana na wewe.
Aha.
Na mimi kuna na mimi ni mna
Ana umri gani huyu?
Arafa. Ninaomba ajisemee mwenyewe kabla sijasemea mimi.
Umri gani?
14 years.
Okay.
20.
Miaka 20. Eh?
14.
Ana miaka 14.
14.
Ehe.
Kwa hivyo akifika umri gani sasa mtamruhusu kujishebedua kama nyinyi?
Huyu akitoka kwenye ubinti anaingia sasa kwenye tunasema stage namba 2 ambayo anakwenda kuolewa sasa. Anapokwenda kuolewa ndio sasa pale unaweza ukamtambua sasa anaingia kwenye mwanamke rasmi.
Aha.
Pale ndio atajipamba,
Ili avutie.
Ah.
ili avutie sasa. Ehe.
Aha.
Atakuwa kama anti nani hapo unajiita sijui.
Anti Kichuna.
Anti Kichuna.
Anti Kichuna.
Kwa hivyo mimi niko tayari yani kuolewa.
Ehe. Sasa pale na zaidi sisi
Oh, haya basi munitazame, munione, najipamba.
Kichuna, umekosea, umekosea. Anakuambia utakapoolewa ndio
kuolewa
Ah, oh.
unaruhusiwa kujipamba.
Oh, oh, okay.
unaruhusiwa kupaka hina ukajipaka ukajichora kote, lakini anapokuwa binti anakuwa anapaka hina, kama utamuona kwenye vidole tu, hina yake anapaka
Samahani. Ah.
Kama wewe umejipakapaka, maana
kwenye vidole. Mimi nimejipamba hina. Mimi tayari mimi nimeshaolewa, mimi ni mke wa mtu na ni mama ambaye na watoto sasa hivi.
ushatekwa na huyu dada katikati
Na yeye ameshaolewa, ni mke wa mtu na ana
Aha.
pia naye kajipaka.
watoto pia. Na yeye kajipaka pia. No. Sasa pale
Hata shangazi Sada kajipaka. Unaona mambo hayo?
na pale ndio maana unaona mimi na lipstick
Mke wa mtu.
Sumu.
na wanja na makeup, kama napendelea makeup kwa muda mwafaka ambao nahisi kwamba labda ni muda fulani nitapaka makeup. Lakini sasa nimechunguza kwamba kwa Lamu humtambui yupi ni binti, humtambui yupi ni
Aha. Ah. Shikilia hapo jamani, shikilia hapo jamani, twende mapumzikoni.
Hapo hapo.
Naona hii taarifa imekufurahisha.
Naam. Imenifurahisha kwa sababu gani? Nataka kujua huyu ambaye anafaa kunivutia mimi anafaa kujipamba wakati gani?
Naona utaenda Tanga sasa.
Manake Waswahili wanasema kweli, maana mimi lazima nivutiwe, na kuvutiwa pia ni kujipamba pamba.
Sasa Makedonia ushaacha.
Lakini pia huko
Macedonia.
kuvutiwa.
Jamani, tutachukua pumziko fupi kidogo. Mtazamaji, wa Waswahili wanasema hakuna kesho bila leo na hakuna leo bila jana.
Kabisa, bila jana.
Tuyajadili ya kale na ya sasa, maana tutafika kesho.
Na hakuna jana bila mtondo, na hakuna mtondo bila mtondogoo.
Au sio?
Ah.
Usiondoke, tutarejea muda si muda. Mila, utamaduni na usasa. Sadakta, karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato.
La Sato.
Gumzo gumzo Bila shaka wenyewe wenye mila wamejaajaa kama pishi la ubwabwa.
Ah. Kabisa.
Na naomba nikuulize swali kabla kwenda kwa Bikazo, pacha wangu.
Hey, usiniweke kwenye mtego na pia.
Ukienda sokoni uone chakula kaimati vitobosha vimefunikwa na uone kuna sahani pale liko wazi, kaimati, viazi karai viko wazi, utanunua vipi?
Aha. Mm. Mhm. Zilizofunikwa kwa sababu hazina vumbi, hazijashikwa shikwa na watu, kitu kizuri, kitu kisafi.
Zilizofunikwa. Naam, usifafanue.
Najua.
Haya, Bikazo. Mila inaharibikia wapi? Wageni wanakaribishwa Lamu, Lamu yetu haina matata. Ni hatari kwa mila na utamaduni hapa?
Mm.
Mila ni nzuri na ndio maana huwa mnasema mimi mshamba, manake nazipenda sana mila.
Naam.
Mhm.
Mimi mwenyewe nilikuzwa katika mila. Saa hii ndo unaweza niona nimesonga vizuri, lakini hatukuwa tunaruhusiwa hata kusonga. Sisi pengine matuta tu, kwa sababu ni nywele zisije zikashikana.
Ah. Mm.
Alafu haungeruhusiwa mbali na kujipakapaka. Kuna vitu vingine tulifundishwa kuwa na heshima, kujua mtu mzima nani na mtoto wewe nani.
Mhm. Mm. Mm.
Hata tukitembea barabarani hivi, kama yuaja mtu mzima, basi kwanza utamtanguliza na shikamoo, pili utampisha.
Come on. Mhm.
Na kama yuaja nyumbani hivi, wewe ndo utasimama ukampokee na tena utamkaribisha kwa kiti.
Mhm. Mhm.
Saa hii mambo yamebadilika, utaona paka mtoto anaambiwa amelipiwa fea, mtu mzima yuasimama kwenye gari. Saa hii mambo yamekuwa paka watu wasukumana, na unajua kabisa huyu ni babangu ama ni mamangu, lakini ile heshima hakuna kabisa.
Mm.
Mambo na kujipakapaka ama mambo na kuvaa, heshima ina mtu mwenyewe katika hekima na uadilifu, na ndio maana tulipewa maadili mazuri.
Mm. Mhm.
Manake walijua kabisa hawa watoto tutakuwa, na ni kweli tumekuwa. Sasa hii kuna watoto wa 2000. Tulivyofundishwa sisi sivyo walivyofundishwa wao sasa hii, na hao hao ndio watoto wetu. Ikizidi sana wanakuja wajukuu wetu, si ndio?
Naam.
Nikianza kusema mtoto wa fulani hana adabu, basi hata huyo fulani naye anasema mtoto wa fulani pia hana adabu.
Naam.
Ninapoota mtoto wa mtu, basi vidole vitatu vimeniotea mimi.
Mm.
Mimi nimefanya nini katika kijiji chetu? Mbali na kuwa uchonyi ugali, nini kimefanya ikaitwa uchonyi ugali?
Mm.
Kama kweli tunaithamini haswa, mbali na hawa Wagunya, ni Wagunya hawa huku Lamu.
Watanga.
Waamu, kuna Waamu, kuna Wagunya
Lamu kuna mchanganyiko.
Mhm.
na kuna watu wasio.
Sasa ndo na mimi nauliza.
So ni watu wengi tofauti.
Wapemba hawapo, Wabajuni wapo.
Na Wabajuni pia.
Sasa ndo na mimi ndo nisimame.
Mhm.
Mchonyi amefanya nini ni muheshimu na uchonyi wake.
Mhm.
Ama Mdigo ama Mgiriama amefanya nini ndo ni muheshimu na ile kabila yake ya kuwa hata nikienda nikioa kule nitakuwa sina wasiwasi.
Naam.
Na muheshimu Lofty, mbali na kuwa yeye ni mtangazaji, lakini bado mila na desturi za kikwao hajazitupa bado.
Mm. Mhm. Mm.
Na tunafundishana nini? Manake tusije tu tukaonana tumerembeshana sijui nini, lakini kuna kitu hata humwambii mtoto wako.
Kwa hivyo shida si wageni,
Wageni njoo, mwenyeji siku zote apone.
Mm.
anapona.
Mgeni hajanibadilishia mimi boma langu.
Lakini
Mm.
mgeni alipokuja, haswa wakoloni na wasomi ndo walikuja wakatufunza kuvaa kama alivyovaa. Sisi tulikuwa twavaa ngozi,
Mhm.
Sijakataa.
hao ndo wamekuja na simu za kisasa.
Mm.
Mgeni hajanibadilisha staili yangu ya kukojoa. Vile nilivyoambiwa mtoto utakojoa hivi,
Mm.
Ni saa 12 jikaze, ni saa 12.
ni hivyo hivyo nitakojoa. Kukojoa si matusi.
Ashamtusi basi.
Sema kwenda haja ndogo.
Niliambiwa mwana wa kike hasimami kwenda haja ndogo.
Ehe, ya chuma.
Chuchumaa uende haja ndogo.
Naam.
Lakini kwa kuwa nimekuja kumuona mzungu amesimama, tena ni mwana wa kiume
Eh.
Wa kike
Eh.
na mimi wa kike, na mimi namuigiza na sina ile ya kuirusha, tayari nishafanya makosa.
Eh. Eh.
Kwa hivyo tusifanye ni kana kwamba walokuja wamekuja kutuharibu, ni sisi wenyewe tunajiharibu.
Naam. Kwa hivyo unakubaliana na zile mila kutoka Tanga?
Tena ni vizuri sana,
kule Tanga.
Mm.
manake mila zimetuweka katika mipaka ya kuwa mbali na kuwa mimi ni nani, bado nitaheshimika.
Mm. Kabla hatujarudi kwa Bisada, tumesikia sauti ya wanawake. Kuna mwanaume pale kando amepiga kitenge chake safi kabisa.
Naam.
Nataka pia yeye atueleze, atuambie kama ni Mtanga ama ni Maamu.
Pia ni Mtanga. Maana waweza kuwa pia mmezungumza naye kabla kuja hapa, pia wewe
Tumezungumza naye lakini si hayo ya Tanga.
kabla afike hapa.
Kazi yenu ni hii.
Haya.
Hujambo kaka?
Nashukuru sana.
Ehe, unakubaliana na wanachokisema ama unapinga?
Kuna baadhi ambayo nakubaliana nayo na kuna baadhi ambayo nitasema sikubaliani nayo.
Mhm. Asante. Mhm.
Mimi kikweli sijatoka Tanga, ni mzaliwa na mkazi wa Mombasa.
Aha.
Na najivunia kuwa Mdigo. Mombasa na Lamu yote ni miji ambayo haikosi wageni mchana na usiku. Lakini kwa wewe kuhakikisha umedhibiti
Mhm.
utamaduni wako, tabia yako sana inatokana na mafunzo.
Mhm.
Tukidhibiti maadili, sidhani kama kutakuja mtu yote kutoka nje aweze kukubadilisha.
Naam. Mhm.
Na maadili yanatokana kuanzia utotoni.
Mm.
Ukiwa umekwenda madrasa utaambiwa hili unafaa kufanya, hili unafaa kufanya. Umekulia katika jamii ya Kiafrika, kuna ambayo ni yetu tunapaswa kufanywa na kuna ambayo hatupasi kufanywa. Kwa mgeni akija anakuja na tabia ya kwao, lakini hatujaambiwa tuweze kuiga tabia yao.
Mhm. Mhm. Lakini tumeiga ama hatujaiga? Haswa Mombasa, hali iko vipi?
Kuiga siwezi kusema tumeiga ama hatujaiga, maana kuna ambayo yana natija na sisi kwa kuyaiga na kuna ambayo yana udhaifu na sisi tukiyaiga.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Lofty Matambo ameongea kuhusu kuwa tulikuwa tunavaa ngozi,
Naam.
Mm.
na karne ya sasa tukisema tunavaa ngozi sasa tuko Lamu culture tutakimbiwa, maana ngozi imenyeshewe itanuka,
Tuonekana uchi. Naam.
Afadhali wanikimbie, lakini niwe nimehifadhi mila.
lakini wametupatia nguo, nguo ambayo
Basi mbona hujavaa ngozi?
Mimi.
still bado inatustiri. Ile ngozi kuna kutustiri.
Naam.
Na hii nguo still inatustiri. Sema hii ni nguo na ile ni ngozi.
Naam. Naam.
Siwezi nikasema kusema kweli karne ya sasa siwezi nikavaa ngozi
Hivi wewe huwezi vaa ngozi? Kwa nini?
Aha.
unless
Mbona mimi wanavaa ngozi pacha wangu?
Saa ngapi? Hatujakuona na moja. Eh.
Nikija hewani labda ndo sivai, lakini nyumbani navaa ngozi maana ndo mila yetu.
Oh. Okay. Ehe. Tusingeza ndani jamani. Ehe.
Kwa hiyo ngozi ni kitu ambacho tumekisoma katika historia kilikuwepo, na kila kukicha elimu ndio inafanya tunapanua maisha yetu, na lazima tuwapanue kwa natija bora.
Naam. Mhm. Haya, shikilia hapo. Ameleta swala la elimu, lakini Bisada, wewe ni umesema wewe ni nini? Msherehe?
Mshereheshaji.
Mshereheshaji, mfawidhi,
Asante jamani. Katika harusi zote zile ambazo umefanya, sijui ni vitu gani tofauti ambao umeona kwamba mila imechangia kubadilisha, kwa sababu kila unapoenda harusini anasema kuna vitu vingapi, anashinda akimkumbusha mwanamke kuna vitu vitatu.
vitatu.
Sasa ni mambo gani ambayo umeyaona katika harusi? Mbona tena mwanamke atayarishwe? Kwa nini kuna umuhimu wa mwanaume kutayarishwa?
Atuambie vitu vitatu kwanza.
Ni harusi ngapi pia ambazo umezifanya kwa takriban, labda sasa hakuna tena ndoa kwa sababu ya mila? Mm.
Kusema ukweli nimefanya harusi nyingi sana.
Nyingi mpaka nyingine huwa nawasahau wale maharusi, nikikutana nao wananikumbusha.
Mm.
Mwaka ujao Mungu akipenda, mwezi wa 11 nitakuwa niko na miaka 20
Ya
Mm.
kama ya kuwa mshereheshaji, yani MC kwa
kusherehesha kwa harusi.
Nice.
maharusi.
We, makofi
Aha.
Mwaka
kwa shangazi Sada jamani.
Ay, Mhm.
ujao Novemba nitakuwa nafikisha miaka 20 kwenye hii game.
Naam.
Na harusi za zamani mpaka kufikia sasa hiyo miaka 20 kumekuwa na mabadiliko mengi sana.
Mm.
Harusi ambazo nilizifanya kama miaka 10 iliyopita, bibi harusi kidogo alikuwa na staha.
Naam.
Nikisema staha, yani bibi harusi ana haya.
Mm. Mm.
Harusi za sasa hivi ukienda, bibi harusi amenishinda mimi mshereheshaji.
Mm.
Aya.
Ndo ako hivi.
Yani ndio yuko yeye, acheza yeye, ashuka yeye, ambapo ni siku yako kweli, lakini kuna ile raha ama naweza sema heshima fulani ya kwamba wewe ni bibi
Si ni siku yangu, mbona sishuke? Mm.
Hiyo
harusi.
Mm.
inamaanisha nini? Kumaanisha kwamba sokoni viazi vilikuwa wazi ama kwamba vilikuwa vimefunikwa kwenye kile kibakuli?
Mm.
Wajua hapo hatuwezi kusema labda yule bwana harusi ndio atatuambia kwamba alipata viazi vikiwa wazi ama vikiwa nje, lakini nasema hizi tabia ama desturi za wageni, kwa sababu watoto wetu wanaangalia ma TV, wanaona watu wa Nigeria, wanaona watu wa wapi, watu wa Ulaya wanaigiza.
Nipe tano. Naam. Mm. Mm.
Unaona, zamani, sasa hivi ni bridal shower.
Mhm.
Bibi harusi anaenda kuzungumziwa na Kadzo na yuaolewa Jumamosi, anazungumziwa na Kadzo Jumatano.
Mm.
Bibi harusi huyo Jumatano ayefundishwe na Kadzo kupika, afundishwe na Kadzo kumdhibiti mume, afundishwe na Kadzo kutandika chumba, afundishwe na
Mm. Mhm. Mm. Mm. Siku moja.
Haizishika.
haiwezekani.
Mm.
Lakini zamani ilikuwa mtoto wa kike yuwapelekwa kwa somo yake.
Mm.
Tena shangazi, baada ya kufundishwa na Kadzo siku moja, Ijumaa yualika rafiki zake ambao hawajaolewa wake kwa waume kuja kufanya mambo yasiyoeleweka.
Na huu mtoto wa kiume umeona mumzungumzii.
Kabisa.
Ameshika huyo ama hajashika? Hakuna kitu alichoshika.
Yani hakuna alichoshika, kwa sababu yale mazingira tu yaliyoandaliwa pale ni kwamba si ya sawa.
Mm. Mm.
Waelewa? Lakini sasa kama Kadzo amekwenda pale, amekwenda kwa ajili ya mshahara wake.
Naam.
Yeye atamueleza anachostahili kumueleza.
Mm. Atie zake mfukoni.
Ukiyachukua sawa, hukuyachukua yashatia hela yake kibindoni iweta.
Mm. Mm.
Sasa ni kipi kimechangia hao mabadiliko?
Kimechangia ni wazazi, sisi wazazi wa karne hii.
Si wageni kutoka nje.
Katika hizo sasa tutasema ni sisi wazazi, kwa sababu mtoto anabaki kuwa mtoto.
Mhm. Mm.
Na nafikiri wazazi wenzangu tutakubaliana.
Mm.
Mtoto hawezi kumpangia mzazi wake jinsi ya mambo yake yatakavyokwenda.
Naam.
Sisi zamani tunaolewa, Kadzo unakumbuka, miaka karibu 35 iliyopita.
Mm. Mm.
Huwezi hata kupanga harusi yako, hujui hata ni vipi. Nguo unachaguliwa na mawifi, ndio wanaokwenda
Naam.
Ehe.
shopping. Kila kitu unafanyiwa. Wewe ni harusini, mwari uje harusini, utulie, uolewe.
Utokezee.
Lakini siku hizi watoto wa kike wanapanga harusi zao wenyewe. Watoto wa kike wanafungua magrupu. Mzazi anaambiwa nakupa kadi 5.
Mm.
Alika rafiki zako wanne.
Anaalika. Kwa sababu gani?
Mbona mnazungumzia sana mtoto wa kike, mtoto wa kiume pia, kwani yeye mila haambatani nayo?
Wanafata. Sasa wacha nikwambie, mwanamume katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, ama mimi katika umri huu, mwanamume ni mtu ambaye hasumbui.
Ehe. Mm. Uongo.
Mimi nakwambia,
Hatusumbui.
Nimekataa.
mimi nisubiri, nisubiri, nisubiri,
Hatusumbui. Ama vipi Jose?
Ehe.
Haya tu.
nisubiri.
Ehe.
Tangu mwanzo wa dunia, tangu mwanzo wa dunia tunaona aliyeileta shida ni nani?
Nimenyenyekea. Mhm. Mm.
Mwanamke.
Ni mwanaume.
Ni hawa. Ni hawa.
Nani alimfanya akasikiza?
Shangazi Frida.
Hawa.
Manake Adamu alikuwa ameketi kwenye bustani ya Edeni, amemakinika na wanyama wake.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akamhurumia, akamwambia
Wape mama. Tulieni, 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 tulieni. Nyamaza.
Na ndio maana hata yajitokeza.
Bikazo tulieni.
Kwa sababu gani?
Kivipi?
Tayari unamwambia na bado tayari anashindana.
Ashindana.
Unaona?
Asante Bikazo, asante.
Nashindana kwa sababu nataka ngoja kidogo.
Ndio hawa wari sasa wa kiromoromo Kadzo, wari wanaotubwaga chooni hawa.
Nazungumza kwa niaba.
Mwari kiromoromo huyu.
Ngoja.
Mwari tulia.
Ni mimi jamani.
Je, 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 je.
Mwari tulia, mwari tulia.
Je, mwangalieni mwari yule.
Mwari Denoto ishe mwari pale.
Anajua tunaoyambia yanamkera, lakini bado katulia. Lakini mnawaona watoto wa mwaka 2000, mnawaona
Yuwataka kuzungumza ya muuma.
Tumpatie microphone.
wanakwambia tuna rights.
Tumpatie microphone, mpatie. Mpatie.
Wanakwambia tuna rights.
Ni raha si raha jamani.
Muulize swali mwari mwenzako.
Hata nishasahau.
Tuambie jina lako na utuambie labda jinsi ambavyo mama amekufunza kujistiri kama ulivyo, umekatazwa kupaka wanja na kadhalika. Unajiona tofauti na wasichana wa mijini ama uko sawa?
Na unasikia kama umefungiwa ama uko sawa, usiogope.
Umefungiwa? Weka microphone kwenye mdomo.
Kwa majina naitwa Arafa Ali Abdallah, natokea Tanga.
Tanga, Tanzania.
Ya Tanga, Tanzania.
Wajihisi umefungiwa?
Hapana, kwa sababu ndio mila na desturi yetu, kwa inabidi nipate wazazi, huenda huko baadaye na mimi nikaja nikaendeleza mila.
Mwenye pole.
Sikize mwari, sauti pia haitoki kati.
Mamake ni huyu ama dadake?
Sauti haitoki mtoto huyo aliyefundwa.
Wajua sisi enzi zetu, hata alipo yule na ile miaka, mimi nilikuwa nafundwa kwa kupikishwa na nyanyangu. Sikuwa nimeanza kufundwa kisawasawa. Ni ile kama nyanya yuapika ananiambia kata tomato, na kila kitu alikuwa ananiambia uwe na umakini mjukuu wangu. Na ndio hivyo hivyo umakini unaotuona nao, tulikuja ndo tukanoga tukanoga mpaka saa hii hatushikiki. Lakini kwanza tulitii. Unamwona mwanamume kama huyu anampata msichana kama huyu, hana poda, hana wanja, kwake kapavu kutiliwa mchavu na ni mchuzi, tayari anamwambia mimi nina pesa, usijali nitakufanyia kila kitu.
Naam.
Huyu akiona hivyo asema ninapata bonge la babu, lina pesa zake, siliachi mie.
Bonge la surprise.
Lakini anajua kwamba kabisa huyu anamharibia huyu maisha, manake huyu ako mbele mbele, wewe hujui utaanzia wapi.
Naam.
Sisi, mimi mara ya kwanza kutongozwa,
Toboa mama,
Toboa mama.
hata sijui kama nilitongozwa, manake mimi kusema ukweli, hata huyo bwana sikumwangalia macho hivi, sikuwa naweza kuangalia mwanamume macho, nilikuwa naangalia chini hivi, na nikiangalia chini kidole cha chimba mchanga hichi, na kama pana mti na ukatakata majani moja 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 moja.
toboa. Na sahi.
Lakini siku
Raha si raha.
Raha ataongea, mimi naitikia naam, ndio ndio, lakini nikiondoka hapo hata uniulize alikuwa ananiambia nini, sina hata moja, roho yangu inadunda.
Na saa hii ndoa haijafungua macho.
Na ningempata baba hata jirani yule alikuwa babangu kama mzazi, manake ulikuwa unaambiwa mtoto wa fulani ni wako pia wewe, huwezi kubali wafanya makosa kwa barabara ati umpite kwa kuwa si mwanao.
Naam.
Sasa tulilelewa ni kama hata kijiji kizima cha kuwa huyu Kadzo ni mwana wa fulani na tunamjua.
Haya. Bikazo, shikilia hapo, tukija tutapata tofauti ya jinsi mlivyokuwa mnatongozwa na tofauti ya sasa.
Kuna kitu mimi hapo sikubaliani nacho. Saa hii ni vizuri ufungue macho ujue
Maana
Yaani mimi nikiongezea tu kidogo
nani anakutongoza.
hata si macho.
Lofty kabla
Naam.
Fungua akili.
tuondoke, ni kwamba zamani sisi tukikua Kadzo, mtoto unatumwa na kijiji kizima. Kijiji kizima kinaweza kukutuma.
Haya, tuenda mapumzikoni.
Sasa hivi mtume mtoto wa watu, mto alikuwa yafanya homework, yani hataki umtume mtoto.
Na ukimtuma ampa pesa, ukimtuma
Aha.
Kumaanisha pia hata huyo mtoto wa jirani huwezi kumfunza maadili akiwa anapotoka.
Huwezi, huwezi.
Haya.
Haya.
mama sisi
Haya.
Wamama sisi,
Hapo hapo.
Haya.
wamama sisi.
Haya, jamani.
Haya, wamama nyamazeni jamani.
Haya, haya.
Mi peke yangu ndo si mama hapa, kwa hivyo nyamazie. Wamama nyamazie. Twaenda mapumzikoni. Siku hizi hauna haja ya kukata vijiti, una slide tu kwa DM.
Kwa DM.
Slide. Slide. Haya, tukirudi tunachambua zaidi na waamu wenyewe.
Inaonekana umeslide nyingi. Eh? Eh?
Waja nayo wewe. Karibu tena mtazamaji, uko ndani ya Gumzo la Sato, tukujia kutoka kaunti ya Lamu.
Ya amu. Naam.
Amu Lamu.
Amu tao amu.
Amuta.
Maana macho yote dunia nzima yako katika kisiwa hiki cha Amu. Leo ni siku ya tatu na ya mwisho, lakini tumesema twamaliza na utamaduni.
Naam. Kabisa.
Maana bila utamaduni mimi si matambo, bila mila huyu si Kadzo, huyu si Kichuna, na hata shangazi yetu Saada pia hata kuwepo.
Naam. Naam.
Kuna washiriki hapa ambao wamefika hapa kutoka nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali wako hapa. Tuwasikize sasa wenyeji kutoka wapi, wanasemaje pacha wangu?
Kutoka Lamu sasa. Wanasema wako na dukuduku zao.
Naam.
Haya, twende kazi mami.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi kama mtu wa Lamu, mzaliwa wa Lamu,
Mikrofoni kidogo ehe. Naam.
dukuduku langu mimi siwezi kulaumu wageni. Mimi nalaumu wazazi sana.
Naam.
Maana sisi, mimi si mzee, siwezi kusema stori za zamani, lakini karne yangu mimi, mtoto tukimzaa kwanza yawapelekwa madrasa kabla ya kufika skuli,
Mhm.
twaika dini mbele.
Naam.
Saa hii utapata mtoto hujampeleka madrasa, ushampeleka sijui baby class.
Ehe.
Mtoto wa Pampers yuko skuli.
Mikrofoni mama.
Haya, tukitoka hapo, Zamani mavazi yalikuwa tofauti, watoto wetu tukiwavalisha tofauti.
Ndio sasa huyo sasa.
Sasa hii utapata mtu yuamvalisha mtoto wake kisasa, mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo wa kuanzia mwaka mpaka miaka 5 mpaka 6, akifika 9 utambadilisha vipi? Utaki kumvalisha vile ambavyo sasa wataka maadili.
Haya.
Kambare atakuwa amekauka.
Wakati wao mwenyewe kuanzia mdogo hujampatia maadili.
Hakunjiki.
Haya, tuje kwenye
Hoja nzuri sana hiyo.
Mikrofoni, mama mikrofoni.
lengine
Na la mwisho kwa sasa.
la mwisho. Katika uharibifu watoto wa kike na wa kiume, haswa haswa tuna masikitiko kwa watoto wetu wa kiume. Sisi watoto wa kiume huwapa uhuru kushinda watoto wa kike. Mtoto wa kiume wa miaka 9 mpaka 15, mtoto wewe mzazi waweza kulala usijue mtoto wako amelala wapi. Kama saa hizi sherehe tunazoziona, kama leo hii mtu hajui mtoto wake yuko wapi na apate usingizi alale.
Aha.
Anasema ni culture.
Ni culture, lakini wewe mzazi ni mchunga mpaka uchunge.
Niko culture.
Sasa ukisema ni culture, hujui mtoto wako ametoka na nani, amelala wapi, amerudi saa ngapi. Wewe kama mzazi umefunga mlango wako umelala, hujui mtoto ameingia saa ngapi, usubuhi ukiamka hakuna chochote.
Hoja nzuri.
Hoja tumeipata.
Zamani.
Makofi kwake jamani.
Haya, tumpatie
Huyo mwenzako
Haya.
kaka.
tena, wacha tupate huyo katikati kwanza tena tujibu.
Wa katikati wewe.
Wewe. Tunataka kujua mbona simama.
Dukuduku la.
Dukuduku lako simama.
Tupe dukuduku la.
Simama. Simama. Simama dada. Wewe simama, ampe mwenzako.
Kwa sababu ya muda basi tusikie.
Ampe mwenzako. Simama.
Msemee.
Tena utuambie, simama. Mbona mwenzako ana ninja wewe huna? Tofauti inakuwa wapi?
Oh, hii mwanzo sikuzoea. Kisha pia tunajua wanawake waliolewa ndo wanavaa sana ninja.
Oh.
Wasichana hawavai.
Mwafaa kuonekana.
Kwa huku kwenu sasa.
Ama iko hivyo katika tamaduni za Kiislamu na Kiswahili?
Hapana.
Ikoje?
Maanake tunajua mwenye ninja ni msichana.
Ni mtu mwenyewe. Ni mtu mwenyewe. Kuna wasichana wengine pia wanavaa ninja.
Mimi ninavyojua kwamba ninja, buibui,
Asante.
Karibu, unaweza kaa.
mtandio katika dini ya Kiislamu ni stara. Ni vazi la mwanamke wa Kiislamu awe na stara. Ndiyo maana sasa kuna mwingine anapenda anajifunga tu mtandio na yuko sawa kama yeye pale, na kuna mwingine mwenyewe hawezi, ama pengine anaona hataki kuonekana, awe ni msichana awe ni mama, anaona avae ninja kwa sababu labda ana haya zaidi, ama pengine mume wake hataki ajulikane zaidi anapokuwa anatembea.
Ameolewa.
Kwa hivyo lile vazi lile katika dini yetu ya Kiislamu ni vazi la stara, inapendeza. Waona eh?
Haya.
Na babu, muulize swali Bikazo. Bikazo, nzuri.
Habari zenu.
Nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Suleiman Bahero.
Aha.
Ni mzao wa Lamu.
Mikrofoni itulie hapa.
Sasa ni mzao wa Lamu. Lakini naishi Malindi. Umeelewa? Mimi nitaku kidogo wapinga kina mama kwamba wanawalaumu wazazi, lakini si wazazi. Kwa sababu mzazi wewe unatoka nyumbani vizuri, umevaa buibui lako, hajui lakini ndani umevaa nguo gani. Mimi naenda ukitoka kumbe umevaa majins, umevaa ma t-shirt, umevaa nguo ambazo pengine umeelewa?
Kwani jinsi na t-shirt ni mbaya?
Kwa haifai kwa dini ya Kiislamu. Mavazi ya kiume avae mke na mke, hiyo ni laana ya Mungu. Umenipata? Sasa mazingira na mchanganyiko wa makabila, wa dini tofauti zinazokuja hapa, wafanya biashara, umeelewa?
Ndio tatizo. Naam.
Wanaleta nguo ambazo kwamba si za utamaduni wetu, lakini zinakuwa kwa bei rahisi, shilingi 150, umeelewa?
Naam.
Ukienda dukani kutaka zile nguo utamaduni pengine ziko kwenye 500, 600. Sasa mtu anaona kipata ile kipato changu hapa siwezi nikanunua
Naam.
Afadhali kijinzi, maana kikanzu kiko ghali.
hivi, umenielewa? Umenipata? Hata kikoi ukenda ni tofauti na jinsi, bei ya jinsi. Sasa mtoto amemwona baba kuanzia kulia anavaa kikoi, kisha useme kwamba hakufuata maadili ya baba. Sasa baba atakamuonyeshe nini amlazimishe kuvaa? Umeelewa? Sasa watoto kulingana na mazingira yalikuwa kuna mchanganyiko, wanaona wengine wanavaa masuruali haya, majinsi.
Haya. Naam.
Sasa sisi tunaiga, mbona fulani amevaa, na haturuhusiwi useme ndio mkemeo, ukimpiga serikali sivyo, serikali kila mmoja.
Serikali haijakubeba. Sasa umeleta hoja nyingine pia kwamba mila haipotoshi na wageni, pia
Umenielewa?
Naam.
sheria na serikali.
Sheria. Naam.
Maana ukimchapa kwa sababu amevaa jinzi unaamua mchapia
Umenipata sasa?
Utafungwa wewe.
nini?
Umeniona sasa? Alafu na mambo mengine, dini ilikuwa iko juu, Lakini kulingana na mazingira ya sasa ya usomi, sasa dini haina nafasi, ni ndogo sana,
Dini iko chini.
Kwa sababu ya usomi.
ambayo asilimia nyingi zamani tulipokuwa sisi ilikuwa tunapata nafasi kubwa ya kusoma dini kuliko skuli.
Naam.
Maana
Ndo hapa kwa baby class badala ya madarasa.
sasa hii pia watoto wadogo wanaenda mpaka saa 8, ilikuwa hakuna wakati wetu.
Haya, kaka, kwa sababu ya muda, wacha sasa tupate hoja ya Bisada na Bikazo tukimalizia, mwasemaje?
Tunaenda mchana.
Tunamalizia, mimi namuunga mkono yule dada kama alivyosema. Sisemi yule kaka amesema makosa.
Naam.
Kwa mtoto wa kiume ni tofauti kikoi na jinsi. Anasema mtoto wa kike, wazazi wengi unakuta mtoto wa kike mdogo kama mashallah kadingidingi kama Kadzo kamepigwa shorts kana miaka 3, kakifika miaka 5 bado kanapigwa kale kajuu kabisa.
Kachumchum.
Sasa niambie, mtoto huyu akiendelea kukua akiwa miaka 16 au 13 utamwambia asivae hivyo vipanti kweli? Haiwezi. Kwa hivyo wazazi tunachangia sana mila kupotea, desturi kupotea.
Si wageni.
Si, wageni wanachangia. Wajua tusimlaumu mgeni sana.
Kwa hivyo tuachane na vishoti na vishanga.
Yani tunasema kuna vitu vya kufanywa.
Antisada, hujasikia hiyo? Vishanga pia tuviache vya kuonekana.
Sasa kuna shanga sisi desturi zetu tukifundwa, enzi zetu shanga ya kuonekana na mumeo tu.
Naam.
Ela wana wa siku hizi shanga waona ni hodari, akivaa suruali shanga yaonekana. Huo ni ushamba.
Aha.
Vitu umetangulia kusema ukasema kuna viazi vilivyofinikwa na
Mshasikia?
Na vile
viazi vilivyo wazi, utachagua kipi?
Matambo nunue vipi?
Kwa hivyo kutongozwa sana mwanangu uliye pale sio kupendwa, unachezewa.
Naam. Alo, vitu ni vingapi jamani?
Tunasema vitu ni vitatu.
Twende kazi.
Mumeo anapokuja nyumbani, mwenzangu ametoka kwenye mahangaiko, ameng'ang'ana na jishangingi kama Kadzo mpaka akalitoka kafika kwako. Akija mwambie mume wangu vitu vitatu viko tayari.
Cha kwanza.
Akikuuliza nini, mwambie maji ya kuoga, chakula na mimi mwenyewe. Unaanza na kipi baby?
Asante. Hey, Mikazo.
Hapo sasa.
Hapo
Lakini
Malizia bibi.
sasa.
pia jambo lingine ni hata hizi nguo zenu mnazozivaa mabuibui pia mengine jamani ni kama mko tupu yako ya, transparent, halafu yana design mpaka unaona jamani hizo
Kwa nini? Design ndo nini?
Yaani buibui lina
zao, yani wengine
Oh,
mshono.
ina mshono mpaka ona jamani, Muislamu huyu basi angetembea tu,
limesukwa kabisa. Ndo haya wanayosema kwamba sasa ni hawa mafundi wapya hao, sio?
angetembea tu tupu. Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi.
Na leo mafundi mimi.
Usitulaumu.
Nyinyi mafundi.
Sisi twaletewa mishono twashona.
Ngoja babu zendazo marisoni hazikosi makongoro.
Tuko na sekunde 10.
Humu humu manake ndio dunia tunayoishi. Ndio maana sisi tumeitwa wanadamu.
Naam.
Ukiingia hata katika supermarket haujaendea kila kitu. Umeendea kile kitu ambacho umesema unaenda kukichukua. Kwa hivyo mimi kama mimi Kadzo, wewe kama wewe, unaadhiria vipi katika maisha yako ama ya watoto wako?
Naam. Haya, Bikazo.
Haya.
Sasa ukiambia mwanao mshike, utashika mwanao yupi?